Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya tetesi za mchezaji Ibrahim Bacca kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young Africa katika msimu unaokuja, tumeshuhudia mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa sasa, ambapo inataja kwamba mchezaji huyo bado ameendelea kutoa msimamo mkali mara baada ya kuweza kuandika barua kwenda kwa uongozi wa klabu ya Dar Young Africa ili akuweza kuomba kuvunja mkataba, ambapo tunafahamu mchezaji huyo bado ana mkataba mpaka mwaka 2027. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na ofa ambayo imeweza kuletwa na TP Mazembe mezani kwa ajili ya kuweza kuhitaji kumsaini mchezaji Ibrahim Bacca, ambapo rais wa klabu ya Dar Young Africa Engineer Hersi ameweza kuafikiana na dau ambalo limeweza kuletwa mezani, ambapo tayari uongozi umeanza kukaa chini kwa ajili ya mazungumzo ya awali na mchezaji kwa ajili ya kumuuza katika timu hiyo, ambayo pia inatajwa kwamba Ibrahim Bacca ni moja kati ya timu ambazo ameweza kuridhia kwenda kuzitumikia kutokana na ofa ambayo amewekewa mezani, ikiwemo pesa za usajili, lakini pia kiasi cha mshahara ambacho ataenda kupokea katika klabu hiyo. Swala hili limeweza kuwa zito zaidi kwa mashabiki ambao wameweza kulaani kitendo hicho na kusema kwamba Ibrahim Bacca kumwachia kwa sasa ni mapema sana, kwani ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha njia katika safu ya ulinzi na kuweza kuisaidia timu kwa ujumla katika michuano ya mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo basi klabu ya Dar Young Africa ingetakiwa kumbakiza mchezaji huyo na kumboreshea maslahi yake, lakini pia kumboreshea masuala mazima ya kimkataba ili mchezaji huyo aendelee kusalia katika kikosi cha Young Africa katika msimu unaokuja kwa ajili ya kuweza kuipambania timu, lakini pia kufikia malengo ambayo imekuwa ikihitaji. Wewe kama shabiki wa Bongo Updates una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na mara baada ya hapo itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.